Bwana, moja kati ya watangazaji watulivu sana ukiwa unatazama soka kupitia Azam TV ni pamoja na Pascal Kabombe, mwandamizi kabisa. Hii leo mchezo wake wa kwanza katika uwanja wa Azam Complex katangaza mabao mawili, mabao matatu ambayo moja ni Kagera walitangulia, kisha Azam wao wakafuata wakapata mabao mawili. Brother, hebu tuambie, msimu umeanza, umepata nafasi ya kutangaza mabao matatu, sio kila mtangazaji upate hiyo nafasi. Kwako mchezo uliutazamaje? Kipi kilikuvutia zaidi hii leo?
Kwanza imekuwa ni historia kwenye maisha yangu. Tangu mwaka 2016 mpaka leo natangaza mpira, sijawahi kutangaza mchezo wa kwanza wa ligi Chamazi hapa Azam Complex, sikuwahi. Yaani leo ndo mara ya kwanza natangaza mchezo wa ufunguzi. Nimekuwa na bahati ya viwanja vingine vingine, lakini sikuwahi kupata bahati. Lakini mechi ilikuwa nzuri, mechi ilikuwa safi, muonekana pamoja na kwamba na harafu za hapa na pale, kwa sababu unajua kila mtu mwanzoni anataka alama tatu, kwa hiyo lazima fiziki itumike sana kuliko wakati mwingine kuliko ufundi. Kwa hiyo hatukuona ufundi wa mtu mmoja mmoja sana kwa sababu ya eneo, kwa sababu kwa watu wanaoijua Kagera ulitegemea leo tumuone mtu kama Eric Mwijage anatembea sana. Lakini kwa sisi ambao pia tunamfahamu mtu kama Tepsi, tutegemea tumuone sana, lakini pia kwa wale ambao kidogo tumemchimba chimba mtu kama Kipre Junior tutegemea tuone mienendo sana, lakini mechi ilikuwa very physical, hakuna ambaye anataka kupoteza. Kwa hiyo mechi ilikuwa tough. Ilikuwa ni game ya fiziki zaidi kuliko ufundi. Lakini mwisho wa siku ndio hivyo, Azam wamefanya comeback nzuri tu, pamoja na kwamba amepoteza nafasi kadhaa, kwa sababu nilikuwa nikihesabia mipira waliopiga kichwa, Dube kapiga miwili, kule Ndoe kapiga mmoja, na kuna mwingine alipiga Edinho. Kwa vichwa vinne vile vyote na zilikuwa ndani ya sita. Kama wangeweza kuvitumia vizuri pengine wangepata magoli mengi mengi zaidi. Ya hicho ndo ambacho nimekiona, lakini pamoja pia na Kagera wamekuja kushtuka baadaye sana kwamba mipira haifiki kwa Anuari Jabiri, ndo akalazimika kumuingiza haraka haraka Ufudu pamoja na Apolinari ule Ngweko, lakini muda tayari umeshaenda, wameshapoteza na bado anashambuliwa, kwa hiyo akawa too late. Kwa hiyo Azam wamedeserve kushinda kwa sababu wameshambulia mara nyingi, wameattempt mara nyingi zaidi, wamedeserve.
Sura ngeni kwenye kikosi cha Azam, 90% kama sio 100 zimecheza. Isandala, Tape Dinho, Kipre Junior wote wamecheza hii leo. Jicho lako limevutiwa na kile ambacho wakionyesha kwenye mchezo wa kwanza wakiwa na uzi wa Azam?
Kabisa kabisa. Nimeona performance yao. Wanasema kama mtu umecheza mpira kidogo, hata kwa level yangu mimi ya daraja la tatu, mtu akipewa mpira anavyo receive na kuutoa tu unajua hapa bana wazungu wamo au hawamo, unajua kabisa kwamba hapa kuna mtu.
Goli lipo.
Kwa hiyo unaona kabisa, lakini hata mikimbio yao unaona, japo sijajua pengine kocha Azam mwenyewe alikuwa anataka kumjaribu zaidi Edinho kwa mechi ambayo niliona siku ya kwanza alivyocheza pembeni alicheza vizuri zaidi kuliko leo ambavyo amecheza ndani. Kwa sababu ndani alipokuwa anacheza yeye na Dube, Dube naye alikuwa anashuka chini kuchukua mipira. Kwa wakati mwingine Dube kashuka chini kuchukua mpira na yeye pia yuko chini. Kwa mtu akusimama pale juu anakosekana. Nadhani makocha wameiona wataifanyia kazi na nini, lakini hicho ndo kidogo nimeona tofauti kwa Edinho, lakini wengine performance yao iko sawa.
Tumalize na Dube, mwanzo mzuri, akifunga bao la kwanza kwa Azam msimu huu, lakini pia hajamaliza mchezo. Tunafahamu msimu uliopita kuwa na wakati mzuri sana kutokana na majeraha. Vipi, umemwona yule Dube ambaye tulimwona mara ya kwanza kabisa akiwa na Azam kwenye tachi zake za kwanza kwenye mchezo huu wa leo?
Dube ameanza vizuri na ameanza vibaya. Yaani ameanza vizuri kwa maana amefunga, lakini ameanza vibaya kwa sababu tena ameumizwa.
50-50.
Japo nadhani mwamuzi hakuliona vizuri ile tukio, kwa sababu angeliona ni dhahiri Abdalla Mfuko sidhani kama angemaliza dakika 90. Dube amerudi. Na kama injury yake itakuwa ni ndogo tu ya wiki moja hivi au siku tatu hivi, basi watu wajipange. Labda iwe ndefu, maana timu nyingine lazima muombe mwenzenu mabaya, lakini kama itakuwa ndogo na kwa moto ule ambaye ameuonyesha, kwa kweli Dube amerudi, na kwa namna mawinga alopewa sasa. Yani kwamba anacheza Kipre, anacheza Tepsi na Edinho bado yupo. Watu wakae sawa, lakini pia na katikati napo pameboreka. Kwa namna wanavyocheza kwa ushirikiano Sospeter Bajana na Ndala pale katikati, lakini hata alivyoingia pia Muguna akana anacheza na Isandala pale. Yes, wameimarika zaidi. Pengine labda pale juu pale creativity sasa, kwa sababu unajua Ajibu anatumikia red card ile aloipata msimu uliopita, akakosa mechi ya mwisho, akakosa na mechi hii. Kwa hiyo mechi ijayo atakuwepo. Kwa hiyo kama atakuwepo Ibrahim Ajibu, Akachezeshwa juu ya sasa ya hawa midfield wa chini wawili. Shughuli ipo.
Shukrani sana.
Asante.